Feisal ni mjinga anatuhujumu. Manara acharuka sakata la Feisal kuomba mchango wa kwenda CAS. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa ambalo limetokea katika uha wa habari za michezo na burudani usiku wa kuamkia leo Ijumaa ni kuhusiana na kile ambacho aliweza kukitolea taarifa Feisal Salum Fei Toto, ambaye ni kukumbushe tu usiku wa kuamkia leo Ijumaa, Feisal Salum kupitia akaunti yake rasmi mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka taarifa ya kuomba mchango kwa wadau mbalimbali wa football ama mchezo wa soka kwa ajili ya kupata haki yake ama kuenda kushughulikia kesi yake dhidi ya klabu ya Yanga huko katika mahakama ya usuluhishi wa michezo ya kimataifa kwa maana ya CAS. Sasa kufuatia kile ambacho aliweza kukieleza Feisal Salum Fei Toto, Haji Sunday Manara naye kupitia akaunti yake rasmi mtandao wa kijamii wa Instagram ameibuka na kumcharula vibaya Feisal Salum akimuita mjinga na mhujumu wa Yanga kutokana na kile ambacho anakifanya kila wakati Yanga ikikaribia mechi kubwa. Nitakusomea kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara haraka haraka. Anasema ni aibu kubwa kwa nchi, ni fadhaha na kulikosea taifa hili kwa mara nyingine tena. Feisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga waziwazi bila haya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yuko bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania, bunge kupitia waziri mkuu anahamasisha, wakuu wa mikoa ndio kama mnavyosikia, kisha anatokea binadamu anayepotoshwa na watu wale wale kila tunapokaribia mechi kubwa kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea chokochoko. Hivi hii sio hujuma ya kusudi kwetu na kwa nchi? Mawakili wake, meneja wake na hata redio zinazopusha ajenda yake kipindi hiki tukisema wanatuhujumu kusudi tutakuwa tunakosea. Kwanza, anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile vitsi ya dalali yake akauza ili aende CAS? Feisal, unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayotafuta huruma mitandaoni ndiyo iliyokulea na kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii haitapoteza game kisa hizi takataka zako ever. Mbaya zaidi, mchambuzi mpumbavu yule yule toka redio ile ile yuko front kuendelea kukupotosha. Taifa linasulubiwa kwa sababu yako Feisal. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki vita yako ya huruma za kinafiki. Unasema eti mama yako alitukanwa, yeye na Yanga nani kamtusi mwenzie? Kutuambia ulikuwa unakula ugari na sukari sio matusi na dhihaka kwetu. Ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nathubutu kumwambia wazi wewe ni mhujumu unayetumika bila kujijua, wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unaihujumu Yanga na unawahujumu wachezaji wenzio mlioishi nao. Why usisubiri mechi ishe? Why iwe leo? Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako? Tushinde tusishinde, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto, unafanya hayo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha ziada hadi uwe unatufanyia hivyo? Na huyo shankupe wako muuza sumu na nywele za maiti? Umetutafuta mara nyingi, lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima ya nchi yako, kisha eti unataja timu za taifa. Zipi hizo wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa kusudi? Ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara usiku wa kuamkia leo kujibu kile ambacho alianza kukiandika Feisal Salum kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwaomba Watanzania kumchangia ili akapambania haki yake ya kupata maslahi yake katika mahakama ya usuluhishi ya kimataifa CAS. Una maoni gani kuhusiana na hili? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini, share na like contents mbalimbali. Usahau Kuwa sehemu ya familia hii ni kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali.